Utafiti na kweli tukaona, kwa sababu zao wanasema serikali hii ya muungano inahudumia bara tu. Katika kupanga mipango, inapanga mipango ya maendeleo ya bara tu, haipangi mipango ya maendeleo ya Zanzibar. Inapotafuta rasilimali za kutekeleza hii mipango, inatafuta kwa ajili ya bara, haitafuti kwa ajili ya Zanzibar. Na Wazanzibari wanafanya mipango yao na kisha wanatafuta rasilimali wao wenyewe. Sasa kwa kuwa hii serikali ya muungano ndio ina sura ya kidunia, ni lazima wapitie serikali ya muungano. Wanasema wakienda kule wananyanyaswa, wanapata matatizo. Lakini pia wanasema bunge hili la muungano linahudumia bara tu. Maana utaona sheria nyingi zinazopitishwa ni za bara. Mambo mengi yanayozungumzwa kwenye bunge yanahusu bara. Usimamizi wa miradi, utakuta wabunge wanazunguka nchi, zile kamati hujasikia wanakwenda Zanzibar, lakini huko wanazunguka, wanakwenda hata kwenye halmashauri, wanasema hili ni bunge la bara
Zile kamati zile, lakini kwa nje lina jina la Bunge la Muungano.
la muungano. Sasa tukasema sasa sababu ni nini? Tukaona sababu ni kwamba Tanganyika iliacha mambo yake yote chini ya serikali ya muungano. Zanzibar ilikubali mambo machache. Kwa hiyo kwa mambo ya maendeleo haya, hii serikali ya muungano inashughulikia zaidi na mambo ya Tanganyika. Tukasema dawa ingekuwa ni kuwa mambo yote ya Zanzibar nayo yaje chini ya muungano. Maana yake ni kuwa na serikali moja. Lakini tukaona serikali moja haikubaliki, na hasa Wazanzibari hawataki serikali moja. So kwa njia hiyo haitaweza, na haiwezekani kama mambo ya Zanzibar hayaji huku, itabaki hii serikali ya muungano ya mambo ya bara. Lakini wa bara nao wakawa wanalalamika, wanasema mambo yetu ndiyo yako chini ya muungano, Zanzibar wako huru, wanafanya mambo yao, sisi hatuhusishwi na maendeleo ya Zanzibar. Tuna wabunge 357, 77 wanatoka Zanzibar. Wenyewe wana uhuru, wanazunguka nchi hii, wanakagua miradi, wengine wanakuwa wenye viti, wanakwenda kuwaelekeza watendaji wa bara wafanye nini, lakini hakuna mbunge wa bara ambaye anakwenda Zanzibar. Kwa hiyo inakuwa ni, na hilo tuliona. Sasa hilo lilikuwa tatizo la kwanza. Tunasema hakuna uwezekano kama serikali moja haiwezekani, huwezi kuendelea na serikali hii kwa njia ilivyo hivi ukasema ni serikali ya muungano, itakuwa bado ni serikali ya Tanganyika. Kwa hiyo ili kuleta uwiano, ngoja umege haya ya Tanganyika wawe kama Zanzibar. Kisha serikali hii sasa inabaki ya yale mambo ambayo tunaweza kushirikiana kama ulinzi, uraia,
Masuala ya fedha.
tutakuwa hii itakuwa sasa inawasaidia wote.
Okay.
Sasa hatuoni kama mnaweza kukarabati hii serikali ikaonekana kweli ya muungano. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, katika kuangalia Zanzibar walikuwa wanasema orodha ya mambo ya muungano inavyoongezwa, mamlaka yao yanapungua.
Napokonywa.
Sasa tukaenda kuchambua, tuna mambo 22 kwenye orodha ya muungano. Tukaenda kwenda kuchambua tuone kama kweli haya yanawazuia Wazanzibari kuendesha mambo yao. Tulichogundua, tukakuta kumbe mambo mengi yameondoshwa kienyeji tu, yameondoshwa, sio ya muungano, yamerudi Zanzibar. Nasema sasa kama hivi huwezi kusema serikali ya muungano ihudumie Zanzibar kama mambo ya Zanzibar yanarudi kule.
Na imeondolewa kikatiba kwa sababu ilikuwa katika katiba.
Hayakuondolewa kikatiba, yaliingizwa kikatiba, lakini hayakuondolewa kikatiba, kinyamera hivi.
Yakaondolewa kinyemela.
Sasa tukasema katika hali hii, pamoja na kwamba katika kufanya hivyo umevunja katiba, lakini ilikuwa zaidi ya hapo kwamba kuna mambo hasa katiba ya Zanzibar wamebadili katiba ile ambayo imenyofoa madaraka ya muungano. La kwanza wamesema katiba ya muungano inasema bunge la muungano litatunga sheria zitakazotumika nchi yote,
Yaani Zanzibar na bara.
Zanzibar na bara. Zanzibar wamekwenda wamepitisha sheria, wanasema Sheria zozote zitakazotungwa na Bunge la Muungano haziwezi kutumika Zanzibar mpaka zipelekwe kwenye Baraza la Wawakilishi. Maana yake Baraza la Wawakilishi sasa imekuwa kubwa kuliko Bunge la Muungano. Hilo la kwanza. La pili, tuna mahakama ya rufaa ina madaraka nchi nzima. Wamekwenda, wametunga, wamebadili katiba yao, wakasema kuna mambo fulani fulani, haki za binadamu, mashauri yanayotoka kwenye mahakama za kadhi na kutafasiri katiba ya Zanzibar, hayo hayatakuwa kwenye madaraka
Ya Muungano
ya Muungano. Lakini huku kwenye katiba ya Muungano inasema mahakama hii ina madaraka yote yale. Tatu, hasa hii iliyokuja ya mwaka 2010 wamekwenda kwanza, wamesema Zanzibar ni nchi kati ya nchi mbili ambazo ziliunga muungano.
na 10
Wakatoka kwa ile kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, imekuwa ni nchi. Lakini ukiacha hilo, kwa sababu hiyo wamechukua madaraka ya rais. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema rais ndiye mwenye madaraka ya kuigawa nchi katika maeneo ya utawala. Wenyewe hilo wamehamisha kuigawa Zanzibar, wamepeleka kwa rais wa Zanzibar.
Rais wa Zanzibar
Kwa sababu hii sasa inaonekana nchi mbili, inaonekana nchi mbili, na kwamba rais wa Zanzibar ana nchi yake. Na utaona hata katika vitendo ambayo tumesema kwamba katika nchi unakuwa na amiri jeshi mkuu mmoja, na huyu ndiye huwa anapigiwa mizinga 21. Lakini kwa kuwa ile imekuwa nchi, unampigia mizinga 21 rais wa Jamhuri ya Muungano Dar es Salaam. Akienda Zanzibar hapigiwa, anapigiwa mwingine naye yuko pale.
akienda Zanzibar hapigiwi.
Kwa hiyo hapo unaona ni nchi mbili, wakuu wawili. Nasema hili wanalidharau hivi, lakini ndio linagawanya, kwa sababu ni kama sasa umeondoa muungano. Kila nchi, huyu rais ambaye tunasema muungano, katiba ya nchi inasema anaweza kugawa nchi kwa maeneo, kumbe unakuta amebaki na madaraka ya kuigawa Tanganyika tu.
Nchi kwa maana.
Kwa hiyo umemfanya ni rais wa Tanganyika. Tunasema msipobadili haya, haitawezekana kuendelea na serikali mbili.
Sasa Mheshimiwa Jaji, na kuachia muda na kwa sababu tunataka Watanzania wanaotusikiliza waweze kutuelewa kwa vizuri kabisa.